Wayustahabu, na inapendezeshwa, akhdhu qutnatin, kuchukua pamba. Akisha kukoga achukue pamba, fiha miskun, katika pamba hiyo itiwe miski, au ghairuhu, au manukato mengine, au ghairuhu, au kitu chengine, minatibi, katika manukato. Ndo ashamaliza kukoga sasa mwanamke, ha? Anachukua kipande cha pamba, kipande cha pamba kile, fiha miskun, miski ni manukato mazuri zaidi, anatia katikati ya kipande cha pamba kile, anatia miski, kinakuwa kinanukia. Au ghairuhu, au kitu chengine, kama hana miski anaweza kutia manukato mengine, minatibi, katika manukato mazuri mazuri. Awe na umakini tu asikombe kombe akaokota okota, maana siku hizi katika mitandao ya kijamii kuna mambo ya ajabu ajabu, watu rushiana rushiana tu, ukimaliza tia hichi tia hichi, tamaki mtu hufanya kensa ya shingo ya kizazi au hufanya fungus kwenye uchi wake, mara hupata wanahitaji sijui PID, sijui kuna ugonjwa fulani hivi, kufanya kama fungus fulani hivi mwanamke kwenye utupu wake, kwa sababu ya kutiatia madubwana dubwana ambayo huamrizana huko kwenye mitandao huko. Ukimtilia hivi bwana hana suki, basi na yeye kashasikia kwenye mtandao kakimtilia hivi hana suki, anakwenda anachukua anatia. Tahamaki, baada ya siku mbili unanchuna nini, kashachunika ndani, kashafanya mafangas mavidonda huko. Haya mambo si ya kuokota okota, ni mambo ya kuwauliza wataalamu, nikitia kitu gani ile sehemu itanukia na kubakia bado katika hali ya usalama. Wakisema madaktari tia manukato fulani, tia manukato fulani, tia manukato fulani, atakwenda kutia haya. Au ghairuhu min at-tib, au kitu chingine katika manukato. Tajaluha fi farjiha, ataingiza au ataiweka au ataijalia fi farjiha, katika utupu wake, baada al-ightisali, baada ya kukoga. Liamrihi sallallahu alayhi wasallam, kwa amri ya Mtume alipomwamrisha Asmaa, yule mwanamke Asmaa, bidhalika, kumwamrisha jambo hilo. Alimwambia ukimaliza kukoga basi chukua pamba, tia manukato, kisha ingiza katika sehemu zako za siri, ile sehemu ije katika hali mpya, katika hali nzuri. Hata hili bwana kubwa nalo ambalo lishakaa juu wiki nzima, basi nalo likija likitembea katika mazingira hayo, angalau kidogo lione raha, harufu inatoka nzuri nzuri. Sasa kuna wengine hawafanyi hivyo. Hawa wanawake hawa wanatakiwa kufunzwa hawa, na sisi wanaume huwa mara nyingine tunafanya makosa kuwa wakali, hususan vijana wanaoa siku hizi. Zamani kidogo ilikuwa angalau, lakini siku hizi wanaume wanafanya makosa, vijana wanaoa. Anasema mimi sitaki mke wangu apelekwe kwa pahala ya kufundishwa, na anakwenda kufundishwa uhuni, makungu na hivi na hivi. Sasa yeye hajui mambo ya ndoa, mwanamume hajui, na mwanamke ndo mgeni, kashamzuia asende kufunzwa. Tahamaki mwanamke anamaliza siku zake, hajui kujikosha vizuri, anakwenda kwa mumewe, uchi unatoa harufu. Kisha mwanamume huyo huyo ndiye ambaye anamsimanga mwanamke, mimi nitaoa bwana, mtu unatoa harufu kila kukicha bwana hivi. Sasa wewe si ulimkataza huyu asikae na wakubwa waliomzidi umri wakamfundisha mambo, ukimaliza fanya hivi, tia hichi ili inukie. Matokezeo yake yeye mwenyewe anaudhika. Baadhi ya wakati hawa wanawake zetu, hata kama yumo katika ndoa ndani ya ndoa miaka mingapi, hebu wapewe fursa basi wakae na kufundishana au kukumbushana baadhi ya mambo. Wakati mwingine siku zinakwenda, yale aliyofundishwa toka siku za harusi mtu huwa anasahau. Basi akikaa katika madarsa maalum ambayo anafundishwa wanawake mambo haya, huwa anarudi mpya. Na wewe mwanamume mwenyewe bila shaka utaona raha. Unamkuta mwanamke anachangamka kiasi fulani hivi, ama kumuona kila siku ndio utaona unamchoka, unarudi unamwona yuko vile vile, anakutumbulia mijicho tu, kusuka hasuki, uchi ndio hivyo, unatoa harufu, alimradi ananuka kwapa, alimradi anakuja kwa mumewe ananuka jasho, hendi kukoga mwingine. Hajui hata kama ndimu inakata jasho la kwapa, hajui, wala hajui kabisa kama kuna kitu kinaitwa shabu cha kukata, yumo yumo tu mwanamke. Alafu unasema mimi nimemuoa ndo kwanza mwaka wa kwanza namuona kada dadangu sasa hivi. Wala hujamuona kada dadako, bali utamuona kama bibi yako baadaye, kama bibi utamuona, ndio kwa sababu yuko yuko tu, habadiliki. Mwanamke hajui piko wala hina imekaaje, wala kusuka hajui imekaaje hivi na hivi. Basi mashaka mengine wanaume tutakuwa tunajitakia sisi wenyewe. Mtu anakuja kulalamikia, mimi mke wangu hivi hivi, nitaka nimwache na ita. Mke wako lini mara ya mwisho wewe kupaka hina? Sijui harusi ya shangazi yake ilikuwa mwaka gani? Hivyo kumbe.
Basi kamwache. Ehe, kama ndio hivyo, mpaka ukumbuke harusi ya shangazi yake ilikuwaje. Anasuka mkeo, hapo kusuka ndo kabisa, hata mashanuu nyumbani hamna. Basi kama mtindo huo utawaacha wengi wewe. Haya, kwa hivyo haya mambo wanatakiwa kufunzwa watoto wa kike na wanaume pia wayajue. Kama ilikuwa anakwenda nyumbani anakuta mazingira, basi amwambie mtu mkewe, ukimaliza tia, fanya hivi, kuna manukato fulani tia. Naam, na wakitiwa miski ni nzuri zaidi. Miski ni nzuri zaidi kwa sababu miski nayo inafanya kuta zinashikana fulani hivi, hata kama uchi ulikuwa umejiachia achia fulani hivi unashika, na ukishika vizuri utakuja kunipa mkono kesho au kesho kutwa, utakuja kunipa mkono inshallah. Haya.